Angalia dabi ya Kariakoo, tulipata nafasi nyingi. Ilikuwa nafasi ya Shomari Kapombe, show me the way, nafasi ya Kibu Denis Prosper, ilikuwa nafasi ya Steven Desse Mukwala zaidi ya mbili, hatukuweza kuzitumia vyema. Wao walitumia nafasi moja wakati ziko. Kwa hiyo ni kujifunza kwenye training ground, kwenye uwanja mazoezi, kuzitumia nafasi nyingi as much as we can, ili nafasi hizo tunazozipata ili tuweze kuzifanya. Yake nafasi mbili ambazo amezipata, unaweza akawa analiona goli lilikuwa ni dogo kwa sababu ya aina ya mchezo. Ni mchezo ambao unahitaji matokeo. Kwa hiyo pressure yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri, goli lake la penalti ndio limefanya twende hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi nampongeza, isipokuwa na mshauri aongeze umakini anapokaribia lango, lakini awe na utulivu kama vile unavyosikia utulivu wa Alikiba, unaelewa vizuri, anapolikaribia lango la goli ili kuwa hatari na hatimaye kupata magoli mengi. Shida inayotukumba sisi ni eneo la attacking, namna gani ambayo tunatumia nafasi kuziconvert kwenda kwenye magoli. Kama nafasi zote ambazo tungekuwa tunazipata tunazibadilisha kwenda kwenye magoli, maana yake Simba ingekuwa ni klabu hatari zaidi barani Afrika ambayo ina safu bora sana ya ushambuliaji. Una Jonathan Sowah, una Selemani Mwalimu, una Steven Desse Mukwala. Wachezaji wote hawa ni full package, wanajua kufunga, wana uwezo wa kufunga, wana sanaa ya kufunga. Kinachowakosa tu hawa ni kukosa utulivu na umakini wanapolikaribia lango, lakini otherwise huo umakini ukiwepo na ukiongezeka, tuna safu bora sana ya ushambuliaji barani Afrika, tuseme ni timu ya kwanza.
Dr. Mo, kuna mashabiki ambao wamesema kwenye nafasi ya Jean Charles Ahoua wanatamani dirisha dogo arudi Mwamba Lusaka pale, maana yake ndo namba 10 mwenye ubunifu ambaye aliwahi kupita Simba.
Kwangu mimi hapana, Chama hastahili tena kucheza Simba. Nyakati za Chama zimeshakufa na hiyo pepo litutoke. Chama hawezi tena kucheza Simba. Na mimi siafiki wala siungi mkono Chama kurejea Simba. Namba 10 wapo wazuri zaidi ya Chama ambao tunaweza tukawatengeneza kwenye kikosi. Kwa mfano niwaambie kitu. Kimani, huyu Abraham Morris, mwalimu akiamua kumtengeneza kuwa national namba 10, atakuwa ni mchezaji wa aina gani? Atakuwa ni mchezaji hatari zaidi kuliko mchezaji yoyote unamjua wewe hapa Tanzania kwenye eneo la side 10. Uongo? Tupate mwalimu ambaye anaweza kumcreate Abraham Morris kwenye eneo la namba 10 kwa sababu ni mzuri kwa kuchezea mpira, ana uwezo kumiliki mpira, ana uwezo kudribble, ana uwezo kuficha mpira, ana uwezo kutengeneza nafasi na kufunga pia. Tukimtengeneza Abraham Morris kuwa namba 10, atakuwa ni mchezaji bora zaidi kuliko huyo Chama unamfikiria watu. Mawazo yao yaweze kuondoka kuanzia leo na washindwa waregee hao wanafikiria hivyo.
Dokta, unaiona wapi Simba kimataifa?
Finali CAF Champions League tunafika.
Kwa Simba hii Dr. Mo, ambayo mashabiki wakizungumza ukweli, kuna baadhi yenu wanawatia bakora wakisema kwamba Simba sasa hivi haichezi vizuri.
Yes. Mimi sijaliona hilo kwamba kuna mashabiki wamepigwa.
Kwa sababu wamesema kwamba Simba labda haichezi vizuri, maoni yao, kuna mashabiki ambao wanakinzana nao.
Sio jambo jema, mimi siungi mkono. Unajua lazima watu tuzungumze, unaelewa? Ukiangalia first half Simba tulikuwa na ball possession ya asilimia 48, si ndio? Wao walikuwa na shot on target zilikuwa 4, shot off target zilikuwa 3, sisi tulikuwa na on target tulikuwa na 1, alafu off target tulikuwa na 2 tu first half. Tumegusa mpira mara ngapi kwenye box lao? Maana yake tumegusa mpira mara 6 ile kwenye ile 14 zone. Maana yake Steven Desse, nani nazungumzia Jonathan Sowah amegusa mpira mara 3 kwenye first half. Maana yake ukiangalia tafasiri yake, maana yake alikuwa wanamkabia juu, wanamkaba, maana yake asipate mpira kumiliki. Maana yake ile relaxation football ya Jonathan Sowah leo hatukuiona kwa sababu muda mwingi alikuwa jamaa mmoja anaitwa Liamondi na Kaboye. Yes, walikuwa wanamkaba sana watu wawili mpaka watatu. Kabuyeye hawampi nafasi ya yeye kupewa mpira, hawampi nafasi ya kujitawala. Alipoingia Steven Desse Mukwala amegusa mara hizi mara tatu. Mara kwanza hatua pasi kwenda kwa Jean Charles Ahoua, the open space au open chance ambayo alipata Jean Charles Ahoua akapiga off target. Na mara pili ameengage pia kwenye shambulio la Jean Charles Ahoua ambao pia akakosa. Na mara tatu ni yeye ameshika amehold mpira akataka kupiga beki akaenda kutoa, baadaye Kibensi akataka kupiga naye beki akaenda kuondoa. Maana yake tunagusa mara hizi mara tatu. Maana yake eneo la ushambuliaji leo lilikabwa. Hao jamaa walikuja kujiandaa ku defense. Walikuwa more defensive. Walikuwa wanacheza watu wanne, watano mpaka sita nyuma ya mpira wakiwaacha watu watatu. Kabanani ile Kabanya
Ah,
Mata ma, ka, Kabanyani.
Kabanyani.
Yes, Kabanyani alikuwa ni mchezaji ambaye of course leo alikuwa ni free player. Alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji, kama defensive midfielder, lakini pia kama center back ukiangalia. Na mashambulizi mengi hatari ya Gaborone alikuwa anaanzisha yeye kwenye eneo la nyuma, kuifanya safu ya ulinzi ya klabu ya Simba kupitika.
Kitu ambacho Rushine De Reuck tunamshukuru kwa ubora wake, aliweza kudhibiti hilo. Kila hatari ambayo ilikuwa tokea kwenye eneo la ulinzi ya Simba, Rushine De Reuck ambaye mimi namuita the most expensive center back wa dunia. Huyu ni kama Van Dijk. Rushine De Reuck ni zaidi ya Van Dijk. Unaelewa? Ukiangalia nafasi amezozuia leo za hatari ni zaidi ya 6 ambazo kama wangekuwa wazuri wale washambuliaji wa Gaborone, tulikuwa tunaongea habari nyingine hapa
Dr. Mo, kwa mujibu wa takwimu zako leo mlizidiwa.
kabisa kwenye eneo la kwenye first half na second half tumecheza dakika 15 za mwanzoni mpaka dakika 60 kuelekea 75. Baada ya hapo hawa jamaa walikuja mpango mkakati mzuri. Maana yake timu kubwa kama hizi za Afrika, maana yake zinamsoma mpinzani wao kwamba ametufunga kwetu, tunaenda kwao. Homework yao inakuwa ni bora. Wanaangalia homework, wachezaji hatari wa Simba ni wapi, wana identify. Wachezaji strongness ya Simba ni ipi, iko sehemu fulani. Weakness yao ni ipi, iko sehemu fulani.